Si unaelewa? Tukawa tumepanda pikipiki, tukachukua pikipiki ya Yohana, tukaitumia, ilikuwa na mizunguko humu. Tumechukua ile pikipiki ya Yohana, tukawa na huyu kijana, tunatembea na pikipiki, tukawa tumeenda Mkondogo. Wakati tunarudi, nisikilize ili unielewe. Amen. Sikilize na usichukulie kwa upande mbaya. Wakati tunarudi tukawa tunaongea, sikuwaambia kwamba nilimpigia mtu simu. Nikawa wanangu wakaanza mada, wakasema baba, ila kijana mwenzetu ameenda mbinguni. Tupige makofi kwanza. Sababu, nikawauliza sababu ipi? Wakanipa sababu zao. Lakini hata mimi nikitaka kushusha sababu zangu zinafiti kabisa. Hebu sema amen. Wakaniambia baba, hata kama kwa sadaka alizokuwa anazitoa kanisani, huyu kuna kitu Mungu atafanya. Hebu sema amen. Huyu kijana nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa usiku kama saa, tulikuwa tunakutana sana usiku. Alikuwa akitoka sehemu anakuja, baba uko wapi? Nakutana naye. Tunaenda mahali, nakutana naye. Nilikuwa namtumia sana kwenye ruti za usiku usiku tu. Baba uko wapi twende? Baba uko wapi twende? Baba uko wapi twende? Baba uko wapi twende? Tukawa tunazunguka zunguka, lakini akawa alifanya vitu vingi ndani ya nyumba ya nani? Ya Mungu, lakini bila kuwa anaonekana hivi. Unaelewa kuna hao watu wa hivyo? Yaani anafanya vitu vingi ndani ya nyumba ya Mungu bila yeye kufanya nini? Kuonekana. Ingawa alikuwa na marafiki wanaomrudisha nyuma, lakini moyo wake ulikuwa umeconcentrate mbele za nani? Za Mungu. Hebu sema amen. Huwa hatuna kawaida ya kuzungumza hiki kitu. Ukiona nakizungumza, kuna namna ya kujifunza. Sisi tunaelewana? Anawekeza muda kwa Mungu, mambo mengi kwa Mungu, ila anakuwa kwa picha ya nje haonekani. Kuna sadaka mtu anatoa alafu hataki afanye nini? Aonekane. Lakini hebu waza, angalia, sikiliza. Hebu waza mpaka inakuja kutokea yaliyotokea, bado msimamo wake na Mungu ulikuwa huo mmoja. Lakini angalia watu waliokuwa wamemzunguka walivyokuwa wanampinga na mpaka wamekuja kupinga siku ya mwisho, lakini walikuwa wanampenda. Lakini nikwambie kitu kimoja, hebu sema amen. Hii tupe picha ya kwamba ukitaka kukaa kwenye hii nyumba ufike mpaka mwisho, kubali yote. Kuna amen haziitikiki. Kubali nini? Yote. Ukiwa na roho nyepesi nyepesi, aisee, mimi nimejifunza adui ni wengi kuliko unavyowaza. Kuna mwingine anaweza akawaza hivi, baba, nyie mlikuwa hamna uchungu, sisi tulikuwa na uchungu. Wewe unajua uchungu wa kwanza ninao wa nini? Hebu sema amen. Yule kijana siku moja tulikuwa tunaongea naye, tumepanda naye pikipiki. Akaniambia, baba, hii pikipiki naikarabati. Naikarabati, nikiikarabati utakuwa unakaaga nayo wewe. Nilikuwa sikaa nayo pikipiki. Sikiliza, nataka nikupe kitu kimoja. Tujifunze. Hebu waza moyo wake hivi ulivyokuwa unampenda Mungu, ulivyokuwa unampenda Mungu, anaweza akamwacha hivi hivi? Hapana, na haiwezekani Mungu akamwacha hivi hivi. Kuna muda, kuna baadhi ya matendo ukiwa unayatenda mbele za Mungu, Mungu hawezi akakuacha ukaaibika kwa jina la Yesu. Nasema tena, hauwezi ukaaibika kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Na hii tufundishe hata sisi tuliopo hapa kumtumikia Mungu, kumbe kunahitaji upigane vita. Pasipo kupigana vita, mwanangu, huwezi kushinda popote. Vijana mliopo hapa mnanielewa? Vijana mliopo hapa mnanielewa? Nikwambie, lazima mwanangu ushindane. Kuna muda adui anaiona hatima yako, anaiweka jangwani. Leo nimejazwa moto si wa kawaida, na wakokota watu kutoka jangwani, na waambia twende mjini, na waamuru twende tuivalie uloa, twende tuibebe uloa kwa jina la Yesu. Na hebu sema amen. Hii tupe picha kwamba kumbe na Mungu kuna muda anayaruhusu baadhi ya matukio ili ujijue kuna muda tunatakiwa kuwa na msimamo. Mwambie mwenzio msimamo unao? Mwambie mwenzio msimamo unao? Mtu mwenye msimamo hata mkitaka kumpigania mnampigania.
Mmoja jana nilikuwa nimekaa na mchungaji wa FPCT. Akasema hivi, kwetu sisi mtu asiyehudhuria misiba ya kanisani kwa wenzake akifa yeye hatwendi. Nikwambie mwanangu, jishughulishe kwenye kazi ya Mungu humu humu. Usikae tu kinyonge kinyonge hivi, na baadaye ukikaa kinyonge utakuja ulaumu watu hawakupendi. Nikwambie, na kuna muda Mungu anaamua kukufanya uwe mnyonge ili akunyooshe. Hebu sema amen. Na nataka tusiwe wanyonge. Dhihirisha wokovu wako popote unapokwenda. Waambie watu mimi nimeokoka, mimi nampenda Bwana, mimi nimebatizwa, na usione haya, mwambie nimebatizwa ufufuo na uzima. Unafikiri sisi tuliobaki hapa ndio sisi wa kushangaza ulimwengu kama uelewi? Na kuna baadhi ya mambo Mungu anayaruhusu ili tujifunze. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mshirika wangu mmoja amepata tukio moja fulani, sitamtaja jina. Tukio moja fulani, alifiwa na mtu fulani kama wa mbali, alikuwa anampenda. Yule mshirika alipokufa, yule nani alipofariki, eti yule mshirika naye imani yake ikafa. Ndugu zangu, imani haihusiani na kifo. Sema amina. Imani haihusiani na kifo, hakihusiani na nini? Na imani. Imani yako ibaki kuwa imani yako wewe na nani? Na Mungu. Hususan ni kwamba yoyote unayemwona anakufa leo, ukiona mtu anakwambia utakufa, asikushtue, kwa sababu hata yeye anayesema atakufa na yeye atakufa na mimi nitakufa, na kila mtu tunatofautiana siku za kufanya nini? Za kufa. Hebu waza mtu, imani inarudi kwa sababu ya mbali. Miezi 6 mtu akanyagi kanisani, anakwambia kwa nini Mungu umeruhusu haya? No, nataka nikwambie Mungu anabaki kuwa Mungu. Kuna watu hapa mmeshapoteza baadhi ya watu wengi, lakini nataka nikwambie jambo hili. Kupoteza sio issue. Mwambie Mungu, mimi na wewe je? Je, mimi naingia katika ufalme wako? Ndio, naingia kwenye ufalme wako, sawa. Nitaambatana na wewe, nitashikamana na wewe, na wewe ni Mungu kwangu. Nikwambie mwanangu, ukifikia kiwango hicho Mungu anajivunia wewe ni shujaa kwake. Mimi juzi, wiki zilizopita nimefiwa. Leo sio kama dada yangu mimi alikuwa mchungaji kanisa moja Iringa, amemaliza kuhudumu akaenda kukaa madhabahuni akafariki pale pale. Je, nimlaumu Mungu? Hebu sema amen. Nimlaumu Mungu? Nimlaumu Mungu? Mwambie Mungu, kwa nini umeruhusu haya? Imagine Mungu yeye kuna jambo kumbe amelikusudia. Nikwambie, tunaishi kwenye ulimwengu, lakini yupo aliyetufanya nini? Aliyetufanya tuwepo. Mwanangu, naomba nizungumze tena. Nazungumza leo maneno makali. Yawezekana unaweza ukawa hapa upo ndani hapo una ugonjwa wa moyo na madaktari wameshakwambia, nazungumza na wewe, madaktari wameshakwambia utoboi. Nikwambie, sio jambo la kujikatia tamaa, ni jambo la kujua nina kweli, wameniambia nina ugonjwa wa moyo, lakini yupo anayeweza kunifanya niishi muda anaotaka yeye. Hata ukiwa na ugonjwa wa moyo, hebu sema amen. Hata kama ukiwa na HIV, sio swala la kujikatia nini tamaa. Mwingine, baba, mimi nina HIV, kuolewa utaolewa vile vile ulivyo. Nazungumza tena, vile vile ulivyo. HIV sio kitu chochote mbele za Bwana. Nasema tena, nazungumza na mtu. Kuna mtu leo unielewe kwa sababu hajakupata. Yakikupata ndio utaelewa haya mahubiri yana maana gani. Nakwambia mwanangu, tunahitaji tujitie, tunahitaji tufike kwenye nchi ya ahadi tukiwa na nguvu zetu zote, tusichoke na chochote. Ukitengwa na mtu wewe achana naye, songa mbele, njoo nyumbani mwa Bwana, imba, omba, fanya kazi ya Mungu. Akichoka mama sio wewe, akichoka baba sio wewe, akichoka mjomba sio wewe. Sisi safari yetu twende kwenye nchi ya ahadi. Jitie moyo mwanangu, hapa duniani tunapita ni muda kitambo tu. Je, tutafanya mambo mangapi? Na akasema tena, je, tutafanya mambo mangapi? Walikuwepo wakina Mwalimu Nyerere, sasa hivi hawapo. Alikuwepo Magufuli, sasa hivi hayupo. Alikuwepo Mkapa, sasa hivi hayupo. Alikuwepo nani, mbunge wa zamani wa hapa, na sasa hayupo. Ina maana huwa tunaishi na baadaye tunapotea, na tukipotea tunakutana na aliyetuumba. Basi duniani hapa tunafanya nini? Tumtumikie Mungu tu ambaye Miisho yetu, ambaye anajua miisho yetu. Mwanamke sio chochote cha kukufanya umwache Mungu mwanangu, mwanaume sio chochote cha kumfanya umwache Mungu. Songa mbele, songa mbele, songa mbele kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kuna watu hapa wameachana na wanaume zao kwa sababu ya wokovu. Nikwambie mbele za Mungu wewe ni wa thamani sana, kwa sababu uliamua kumfuata Bwana na dunia yote ikaenda kinyume na wewe, lakini Bwana akikuangalia anakuhesabia haki, kwa sababu kule mbinguni hakuna mtu wa kike, hakuna mtu wa kiume, hakuna mwanadada, hakuna kaka. Tukienda mbele za Bwana tunahesabika kuwa haki wote. Mwambie mwenzio sisi ni haki mbele za Bwana. Mwambie mwenzio sisi ni haki mbele za Bwana. Mwambie mwenzio sisi ni haki mbele za Bwana. Na kama ndio hivyo, dunia inakutaabisha na nini mwanangu? Mahusiano yanakuhurumisha na nini mwanangu? Je, ni mtu gani ambaye uko tayari kuiacha mbingu? Mwanangu, usikubali watenda mabaya mwanangu, wakikushawishi utende dhambi, kimbia, achana nao. Nasema kimbia, achana nao. Hapa duniani tunayo dhiki, lakini utukufu wetu ni wa milele hapa baadaye. Bwana anasema utukufu wetu ni wa milele hapa baadaye. Nazungumza na dada hapa, yawezekana mama ameacha wokovu, yawezekana kaka ameacha wokovu, yawezekana mjomba ameacha wokovu, lakini nasema mbele za Bwana, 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 mbele za Bwana mwanangu. Yarabashakadabakapa, yarabashakadabamambo, yarabashakadabamambo kapa yamamama, yarabakapashatakapa. Je, ni kitu gani ambacho kinaweza kunitenga na utukufu wa Bwana? Wanangu, kama kuna mwaka ambao tumepoteza watu wa muhimu ni mwaka huu, lakini je, Bwana anayarusha haya? Bwana anasema sogeeni magotini pangu, elekezeni nyuso zenu pale, hata kama ukiwa na HIV, hata kama ukiwa na magonjwa, hata kama ukiwa na mabalaa, hata kama ukiwa na mateso, hata kama ukiishiwa chochote, songa mbele, songa mbele. Hata kanisa likifa, Bwana atakupa wengine. Hata ndugu akipotea, hata baba akipotea, Bwana anasema anarejesha miaka iliyoliwa na madumadu na nzaa na pale. Pokea hiyo miaka, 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 pokea hiyo miaka. Mwanangu, huduma haitakuchosha wewe. Bwana anasema mwanangu, wengine wamepoteza kazi kwa sababu ya wokovu, wengine wametengwa na ndugu zangu na ndugu zao. Anasema naam, sikuja duniani ili kuleta amani, bali nilikuja kuleta mafarakano kati ya mjomba na shangazi. Nilikuja kuleta mafarakano